Utakula mavi, tajinyea mwili mzima, alafu nikuna kwenye mti umepoteaje? Kwenye mti umepotea. Niache, niache. Wangu aje nini nini? Bwana mdogo alikuwa ameenda kutembelea katika msitu wa Njombe kwa ajili ya kufuatilia miti kwa ajili ya biashara yake, lakini kilichomkuta Mungu ndo anajua. Msitu wote ukawa umetulia, na katika ule msitu kinatokea kiumbe. Yee! Nini? Nguvu inatoka tu na nyanya. Jamani, Mungu wangu, kwenye kidonda nazidisha tena kidonda. Eh, bwana wewe, mimi ni yatima, sina baba wala mama, nimekuja huku tu kutafuta maisha. Kama ujitokeze labda tu nimekosea. Kimya. Walai, mama yangu mimi, majani yakaanza kucheza cheza. Kwani kwa nini niendelee kukaa wakati napata mateso? Wacha nisampole nyampola wejajo iye nankulonkaje. Mungu wangu, mimi ni kiumbe wako, wewe ndio ulioleta kwenye hii dunia. Nimekuja kwenye hii dunia kwa ajili yako Mungu Baba, na nipo kwa ajili yako. Na Mungu nibariki, uniondoe kwenye haya matatizo, au unichukue ghafla unitoe kuje mwanga na wenye watu kama mimi, uniondoe hapa jamani. Hizi biashara zingine hizi, bora ningeuza pombe au hata ningefanya biashara ya kondomu kuliko hii biashara yenye mitihani na uchawi. Mara akatokea nyuma yake bwana mdogo, habari za asubuhi.